Homa Bay ambapo maafisa wanne wa tume ya IEBC katika kaunti hiyo ya Homa Bay wamepigwa kalamu kwa madai ya kuhusishwa na mmoja wa wagombea ubunge eneo hilo.
Mwanahabari wetu Brian Obuya yuko huko, hebu atupe taswira kamili.
Tumekita kambi katika kaunti ya Homa Bay kuwaleteeni matukio kadri yanapotukia kuhusiana na uchaguzi huu mkuu ambao umeandaliwa na utakuwa ukifanyika hapo kesho. Kinyang'anyiro kizima kikiwa ni kati ya Daktari Evans Kidero ambaye alikuwa ni gavana wa Nairobi kabla ya Mike Sonko, alimwakilishi wa wanawake anayeondoka Gladys Wanga na Rabudi Mark ambaye ni mwaniaji kwa chama cha UDA. Na ni kinyang'anyiro ambacho kinaonekana kuwa ni sana kati ya Gladys Wanga na Evans Kidero, na ndio maana kaunti hii inaweza kuwa na umuhimu sana kwa sababu ya zile tatanishi ama ule utata ambao umeweza kuonekana kuwepo kati ya Gladys Wanga, Evans Kidero na chama cha ODM. Kidero akidai kwamba chama hicho cha ODM kiliweza kuwachezea shere kwa kumpa Gladys Wanga tikiti ya moja kwa moja kuwania ugavana kwa tikiti ya chama hicho. Ni mengi yanaendelea kufanyika hapa, lakini kwamba kumekuwa na utulivu kati ya jana na leo, ila tukizingatia ambayo yamefanyika hivi karibuni ama taarifa za hivi karibuni zaidi ni kwamba pamekuwepo na maafisa wanne wa tume hii ya IEBC ambao wameweza kuachishwa kazi kwa tetesi za kufanya mikutano ya siri siri na mwaniaji fulani wa ubunge katika eneo bunge la Ndhiwa. Hebu sasa tupate kauli yake Frederick Apopa ambaye ni msimamizi wa IEBC katika kaunti hii, ambaye alithibitisha kisa hicho na vile vile anatupa taswira zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo wamejitayarisha katika kuendesha shughuli nzima hapo kesho.
We are set in all the 8 constituencies that form the county, and all materials have been distributed to the various tallying centers for further again distribution to all the polling stations by evening today. In particular, I would like to mention that we've taken quick attention with respect to the constituencies of Suba North and Suba South, which have 8 and 2 islands respectively, for purposes of ensuring that those in the 10 islands also exercise their right to elect their leaders who will serve them for the next 5 years. All election personnel have also been trained and deployed in the polling stations, and they basically will be getting to their various stations with the materials again, as I mentioned this evening. With regard to the incident you were leading to in Ndhiwa yesterday, it's true a group of 4 temporary officials were found to be having a conversation with some politically inclined person, and the public got interest. I think, I'm not quite sure because investigations are still going on, but the public noticed that those particular 4 people had been attending IEBC trainings insofar as the forthcoming exercise is concerned. And the public therefore asked security personnel to come and check, and they were taken to Ndhiwa police station. At Ndhiwa police station, they were questioned regarding the conversation they were allegedly having with the political, or rather politically inclined individual, and they said, and all this is still under investigation, so I would like to clarify that. They said that the individual was simply asking them how the process goes on at various polling stations. And the investigations are still going on, but at that particular point, nothing concrete was found according to the security personnel handling the issue. So they were released to us, the people we had trained, and we have taken administrative action in so far as handling that issue is concerned. We've put them aside. We have actually release them to do other things and replace them immediately. But the incident is still being looked into, so we will get to know what happens after investigations.
What maybe do you mean when you say temporary staff?
What I mean by temporary staff is that we normally bring on board a lot of people temporarily to help us with doing the actual conduct of elections. We are talking about support electoral trainers, we are talking about presiding officers, deputy presiding officers and the clerks. Here we are basically talking about that kind of staff. Yes.
So these ones, who exactly were they and what was their role?
Here we are talking about two presiding officers and two deputy presiding officers. Yeah, that's what we are talking about here.
Kando na visa hivyo ambavyo amevitaja Bwana Popa ni kwamba pamekuwepo na utulivu kati ya jana na leo. Kwa hivyo vituo vya kupigia kura vinapofunguliwa hapo kesho, tunatarajia wapiga kura zaidi ya 500,000 kuweza kufanya uamuzi huo wa maana zaidi hapo kesho, na ni wapiga kura kutoka kwenye maeneo bunge yote manane katika kaunti hii ya Homa Bay, ikiwemo ni yale maeneo bunge ya Kasipul, Kabondo Kasipul, Homa Bay mjini, Rangwe na mengine kama vile Karachuonyo. Watakuwa ni wenye kufanya uamuzi huo hapo kesho. Tunakuwa ni wenye kufuatilia zaidi matukio haya. Tutakuwa ni vile vile pia wenye kuweka macho yetu sana kwa wale wapiga kura 40 walioko katika gereza la Homa Bay. Vile vile wamepewa nafasi ya kuweza kumpigia kura rais wanayemtaka, nafasi hiyo moja peke yake ya kumpigia rais kura. Kwa hivyo ndio matukio kama yanavyotukia hapa katika eneo la Homa Bay, tunafuatilia na tutakuwa ni wenye kuwajuza kadri yanapotukia. Ndio kabisa kambi tumeikita katika kaunti hii.